Na masikio.
Ai. Na hao wazungu pia, mbongo pia anashindwa kutengeneza hii. Haya, shika zawadi yako.
Na pumzi sasa.
Haya bwana. Vitu vingine
Asubuhi kuamsha sasa sikuiti. Naja night nakufanyia. Yaani itakuwa kama kayoko.
Sawa mke wangu.
Ah, ila asante mume wangu.
Umefurahi?
Sana.
Sawa. Kwangu hiyo ni zawadi kabla sijapokea hiyo fedha ambayo nimeahidiwa, lakini nikuahidi zingine.
Insha Allah mume wangu. Na kuombea hizo hela zitoke kwa haraka kama hivi, ili mzidi kuniletea mazawadi.
Allahumma amina rabbil alamin. Pesa itakuja juu.
Hujakizoea tu.
Kwanza sa nikupe hongerazo, maana ule nzige kunitumia kabla wewe hujafika hapa. Maana hujafika ushafika. Nakwambia unitumie 150,000, lakini kuniletea 200,000 kasoro.
Yaani kwa hilo ondoa shaka kabisa. Yaani ukifanya kazi na mimi naona kama umefanya kazi na mzungu. Mimi nipo tayari kufanya chochote kile ili mradi tu kazi zangu ziende hivi.
Nakuona tena sa napata ngalo hela soda napo zako. Watu kama nyasa wachache. Kwa sababu ashakuja mtu hapa anakazie. Namwambia le tena ni 50 tu, 50,000 tu. Kankimbia mpaka leo hakuja tena.
Yaani mimi sio 150,000 tu. Hata ungesema nilete milioni 5. Ningeenda kukopa sehemu yoyote nikaleta mimi hiyo pesa. Yaani kwenye masuala ya furaha furaha zako. Yaani nipo tayari hata niuze shamba. Chochote mimi nitagharamika ili nitoe hiyo hela.
Sio sababu tamu.
Oh, yaani ukifanya kazi na mimi ona kama wafanya kazi na mzungu.
Ajiraha vile. Sasa hiyo sabuni kunaichukua?
Ndio nimekuja nayo.
Maana nataka nichukue hiyo sabuni. Nenda kule nikanchukua ondo gudi. Nimpise, yani ninchome. Nikishamaliza kunchoma, mpate yale manini yale waitaje?
Majivu.
Ehe, majivu hayo. Nikishachukua majivu nichanganye na hiyo sabuni, kisha nikaizike. Maana ukishachanganya na yale majivu, yani na ile jasho la ule huyo nitakaya afarakane huyo. Ukishachanganya ni sawa sawa na nachukua majivu na kwenda nzika yeye. Nikishanzika basi kusha habari yake. Kwa maana sikuwachwa tu haibuolewa tena maisha ye.
Yaani hivyo ndio ninavyotaka. Yaani nitafurahi mimi, nataka hangaika kama ninavyohangaika mimi. Sipendi mtu awe na furaha mimi mganga, sipendi, nachukia, moyo wangu waniuma sana.
Haya, toa sabuni.
Sasa sabuni mimi nimekuja nayo hii hapa sabuni yake.
Haya, hii ndio sabuni.
Ndio sabuni yake naogea hii.
Haya, sabuni ongea vipi?
Yaani mganga naye.
Si losheni hiyo?
Sio losheni, hii ni sabuni unachukua, unaweka mkononi hivyo unajipaka paka, unajimwagia maji tayari.
Sasa mimi sikitaka sabuni hiyo eti. Hayo si hati ya kucha tu. Sabuni ninayoitaka mia sasa ni ile sabuni ambayo ajipangusayo hasa mwilini. Kwa sababu ile ndo apata jasho le. Hayo unapata jasho vipi? Usipata kucha tu. Sasa unafanya kazi vipi?
Yaani hata sielewi pia nifanye nini tena. Yaani ndo yaani naona nishaharibu kabisa. Yaani pozi lote limeniisha.
Sasa cha kufanya nataka nikupe mbinu hii.
Moja.
Ukifanya hiyo utakafanikiwa. Lakini ukikosia hiyo basi ushaharibu mambo yote. Kwa maana hizo pesa mimi nishazituma huko, nasubiri mie tu. Cha kufanya ukiwa hapa pitia dukani, kazinge sabuni nzuri nukayo. Kamwambie hii sabuni tunakuletea zawadi, maana ile sabuni haikuisha. Hii sabuni hii yaondoa masi, UTI, si chunusi, si mba, upele, muwasho, fangasi, vote vyaondoa. Mwambie nakuletea zawadi. Akishaichukua tu, akitumia kama wiki moja, wewe jifanye nda salimia salimia, Wewe mimi ndio vyangu chooni mara moja, maana lazima ataenda chooni. Sabuni endi nayo chumbani. Akishaenda chooni, wewe ukifika ngie ichukue uje nayo hapa. Sasa hapo ndo tutampata. Lakini bila hivyo tabu humuoni ule. Aha. Maana hiyo pesa yenyewe ishatuma huko. Wanisubiri mimi tu niende huko.
Basi sasa mimi nitajitahidi.
Aha, fanya hivyo, lakini kwa hiyo hatumpati.
Nisijui mwenyewe atanifikiriaje. Lakini sina jinsi kwa sababu maji ishavulia nguo. Sina budi kuyaoga.
Lazima wewe, maana usipooga utanuka jasho.
Basi sawa, acha mimi niende.
Haya. Tuleta losheni. Ha, losheni ya Tibundu. Watu wataka sabuni, waleta mafuta. Ha, mafuta hayo vipi? Mkatafuta sabuni, njoo na sabuni hapa mfanyie kazi hiyo.
Haya shoga yangu, niambie vipi kwema?
Kwema shoga yangu, karibu.
Asante udugu wangu, kama unavyojua hapa nimekuja na jambo zito.
Kwema.
Kwema kama sio kwema.
Haya.
Ila mimi nahisi itakuwa kwako wewe ni kwema. Udugu, nimekuja na taarifa kutoka kwa kungwi wako.
Kwema.
Kungwi wako bwana kanipa ujumbe nikuletee. Shoga yangu, kuna mwari. Oyo. Mwari dada. Tena akasema umwari katika watu wote aliowachagua, shoga, zari limekuangukia wewe.
Zari.
Oh, ulifikiri Zuchu. Udugu wangu, zari limekuangukia wewe. Uwe mwari umeambiwa upewe wewe. Upo?
Nipo.
Na huyo mwari shoga yangu ni bonge la mtu. Sijui elewa maana bonge la mtu. Yee, shoga yangu mkaka kaenda hewani. Ana kifua mama, ni mzuri. Sio vile vijiwali vya kiume vilivyokaukiana, ukimsinga mikono iko hivi. Yaani huo wamsinga mikono imetanuka hivi kabisa vidole. Shoga. Ni mzuri mama. Na huyo mkaka anatoka Dubai. Na huyo anayeolewa na huyo kaka kapata bahati. Akimaliza ndoa watu wapanda pipa. Dubai udugu.
Ah, kijoli, shika adabu yako ndugu yangu.
Oh, shoga yangu adabu mimi nishaishika. Tena nimeishika haswa na nimeishika, nimeifunga kibindoni, nimeikaza nganganga. Cha upepo. Na wewe shika adabu yako udugu wangu. Tena na wewe uishike vizuri na uikaze kibindoni. Na uishike haswa bibi, uchukue 1200 upande bajaji, uende Bombo ukazae.
Umeshashika.
Udugu mwari unaye na unatamba naye. Ila yote 9 10 ni kwamba na yani kichwa cha nigonga. Huyo mumeo atakubali, atakuruhusu uende kwa huyo mwari ukafanya habari zako?
Shoga yangu, akubali asikubali, mimi naenda. Upo. Atajua mwenyewe. Kumbe mwari mwenyewe akusingwa hivi kar kar kar.
Mama.
Una nini wewe? Hey, lazima nitaenda. Mimi ninavyopenda shughuli, ninavyopenda shengesha, tena mwari ushanisifia kama ana kifua, miraba saba kenda hewani. Atanitishia na madevu. Kitu kijifupi kile kimebeba madevu na rangi ndio kimbabaishe mimi. Shoga yangu nitaenda.
Shoga yangu nenda dada. Yaani mimi mwenyewe nilipomuona huyo mwari nilitamani nipewe mimi mama.
Hey.
Mama uwe makini kwenye kumsinga shoga.
Kwa hiyo bahati mimi naangukia za la mentali.
Zari shoga yangu limekuangukia. Mwari utakuwa naye na utatamba naye bibi.
Kumbe bahati kama inaiachiaje?
Oh, mwenye
Dada, bahati kutunukiwa, najua nimetunukiwa. Mwambie dada somo. Nimekubali kwa moyo huo mmoja, nimekubali shoga yangu.
mmoja.
Mimi kwa mwari nitaenda. Atakantishie na yale madevu yake na rangi yake, anafikia huyo mwari, naenda Msinga, anamfikia.
Amfikia hata kidogo.
Ushanaambia mwari mwenyewe wa kusinga kwar kwar kwar.
Kwa
Mwana Isaya paka kakutana na mwana Isaya mbwa, wenzake wakilia nyau, sisi tunalia
kakutana na mwana Isaya mbwa. Wezi akilia nyau. Yes, sisi tunalia. Hey, sasa udugu wangu, kanipe maji ya kunywa ninywe, nishushe hili jambo nilokuletea. Alafu kama hivyo viamba jengo vikusanye tu mapema. Ukipigiwa simu mama, mambo yote yako vizuri. Ndio.
Shoga yangu nitaenda kukupa maji, unywa baridi ya moto.
Shoga yangu letea baridi.
Hey, leo katika siku leo nifurahisha, siku leo kuja na mambo ya maana, si ya umbea. Leo namba moja. Nakupendaje udugu wangu?
Hayo ndo maneno udugu.
Hey, nakuletea dada.
Ah, niletee shoga yangu. Ah.
Hodi.
Wewe he, njoo. Njoo mwenyewe dada. Njoo mwenyewe. Ehe, alikuwa akimbilia wapi?
Amna, alikuwa sikimbilia.
Wewe alikuwa hapo arudi zako nyuma, wenda wapi?
Amna.
Dada, naomba cha kwangu nipite zangu.
Kama kangu nivumilie.
Nikuvumi?
Naomba univumilie, maana najua siku mbili hizi mambo yameenda hivi.
Kwamba mimi kwangu mambo yameenda right, au sio?
Yaani sikia. Hapa kesho asubuhi nakuletea.
Sio kesho, mimi leo naomba changu. Sijaizungumzia kesho hata kidogo hapa. Nipe changu nipite zangu. Hicho ndo kilichonileta hapa.
Sasa mwenzangu na wewe tumekopana vizuri kwa ustaarabu.
Dada, koma kwanza, sio mwenzako. Ingekuwa mwenzako labda leo hii mimi na wewe tumetumia wote. Ulitumia peke yako, nipe changu nipite zangu.
Kama kangu nivumilie.
Wewe mwenyewe ngende ngende kwenye ofisi yangu akausha damu. Sasa mama, tumalizane mimi nipite zangu.
Sawa, najua lakini mambo tu, yani mipango sio matumizi. Mambo kidogo yameyumba, lakini kesho nitakuletea asubuhi.
Kwamba wewe mambo yameyumba, mimi kwangu ndo yakanumba. Mama, nipe cha kwangu.
Hamna. Naomba univumilie leo tu. Leo tu, kesho nitakuletea.
Poa.
Sasa mbona nachukua hiyo simu?
150,000 bado bei gani?
Wanda 60,000.
60,000. Siku hizo, yani kutoka sasa hivi siku hizo simu yako utaipata. Yani zaidi ya hapo. Narudia tena, zaidi ya hapo. My dear, tusije tukagombana.
Sasa mbona nachukua simu? Kwani tuliandikishia na simu sisi? Eh?
Ala, basi poa, nitolee kitanda. Ndio tulichoandikishana, nitolee kitanda nibebe niondoke. Uchukue simu yako.
Sasa wewe ukichukua hiyo simu mimi hizo hela nitazitoa wapi? Nitapata wapi tena hizo hela?
Si shida tulichoandikishiana baina mimi na wewe.
Naomba univumilie.
Dada, no kuvumiliana hapa. Yaani hapa nipe nikupe nipite.
Nakuomba, hebu nivumilie kama binadamu mwenzio, nitakuletea hela yako.
Si shida nilichoandikishana baina mimi na wewe. Nipe cha kwangu nipite zangu, nikupe hichi. Yaani dada, hapo mimi kama ni kuandika nimeshaweka nukta, kwa heri utanikuta.
Sasa mtu achukua simu. Simu hiyo ndio itakayo. Sasa mimi hizo hela nitazitolea wapi? Eh? Simu mtu umeondoka na mimi hizo hela nitazitolea wapi? Yaani mimi nachoka mwenzenu. Ah!
Kuna nini? Sio mchezo.
Karibu mume wangu.
Asante. Kohoi. Nikeli koti pale kwanza. Alhamdulillah rabbil alamin. Wewe mwenzio yuko wapi?
Nahisi uko jikoni. Pole mume wangu na kazi.
Asante. Vipi, mmeshinda salama lakini?
Namshukuru Mungu, sijui wewe uko kazini mume wangu.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Ndio tu nimekaa mume wangu na kofia wewe tu huko.
Wewe huyo.
Ndiyo mume wangu, kwani mimi sipaswi kukuwaza?
Basi upande ulolala huo leo urudie tena.
Jamani mume wangu, kwani mimi sipaswi kukufikiria kama ukiwa uko kazini?
Yaani umeniwaza kabisa?
Nimekaa nafikiria mume wangu anafanyaje kazi, kakumbwa na nini, na kuombea dua Mwenyezi Mungu mjalie mume wangu arudi salama salimini. Yani mume wangu nimekaa na kufikiria mpaka nikajihisi naingia baridi ya homa.
Haya bwana, Mungu akunyooshe hivyo hivyo mke wangu.
Amina mume wangu. Mume wangu, wewe ni mwanamume mzuri, najivunia kuwa na wewe babangu. Baba Mwanaidi cha upepo. Mume wangu wewe ni handsome, mtanashati. Mume wangu wewe najivunia kuwa na wewe kabisa mume wangu. Yaani ukiwa unapendeza babangu, wewe ni mzuri
Jamani, kuna usalama leo?
kweli. Mume wangu usalama upo, nakupenda sana babangu. Naomba nikuchumbue kidogo mume wangu. Babangu nakupenda.
Mke wangu wa upande uliolala urudie.
Ah, jamani.
Yaani wallahi kama laitani ningekuwa napata mahaba kama haya siku zote, angekuwa hakuna ugomvi hapa nyumbani. Mke wangu ni wewe kabisa. Sasa ulikuwa unafeli wapi mke wangu? Uone haya mahaba ndio mahaba yale ambayo nilikuwa nayataka mke wangu. Wallahi yule Mwanaidi wa kipindi kile, Bi Mwanaidi mwenyewe alikuwa nakuita Bi Mwanaidi. Ni wewe sasa.
Bwana, mume wangu achana na yeye, ashapita mume wangu. Mmekaa mmefikiria, mbona ndo mume wangu ulionichagua tu wote kwenye haya maisha.
Unajua haya mapenzi mimi niliamisi sana.
Ah, kwangu sana.
Yaani ni wewe kabisa.
Ndo mimi.
Yaani mke wangu yule Bi Mwanaidi yule wa kipindi kile nilikuwa nikikuita Bi Mwanaidi, Mwanaidi cha upepo. Upepo kweli ulikuwa unavuma.
Ah.
Yaani tena ulikuwa unavuma vum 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 vum. Lakini ukajaenda upepo ukakata ghafla. Nyumba ikawa haina amani. Mpaka nikawa najiuliza, mke wangu umekuta una nini? Kitu gani, shetani gani mke wangu hakuingia? Sasa hayo mahaba yamerudi. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbi akuzidishie mke wangu.
Amina mume wangu.
Yaani akujalie wa upendo urudi, uongezeke zaidi ya ule upendo wa mwanzo ambao nilikuwa nauona. Wewe ndio Mwanaidi wewe. Yaani huyu wa juzi juzi hapa sijui vurugu Mwanaidi sijui hivi na hivi. Yule sio Mwanaidi wangu. Wallahi wabillahi yule sio Mwanaidi wangu. Wewe ndio Mwanaidi wangu. Sasa hayo mahaba mke wangu yazidishe. Umeona? Mnapokuwa wawili, watatu, wanne kwenye ndoa, mnatakiwa mshindane kwenye mahaba. Mapenzi yazidiane. Hata mimi nikikaa najiuliza sasa, haya mapenzi bwana, nimpende nani hapa kuzidisha? Najikuta kote sasa nakuaga mezani iko sawa, kwa sababu nikirudi huku napendwa, nikirudi huku napendwa. Umeona? Kwa hiyo sasa mke wangu usibadilike tena. Kama kuna kishetani kilikuwa kimekupitia, sasa hivi kikipita karibu yako kipige kofi. Umeona?
Kweli mume wangu.
Yaani kisicheze karibu na wewe kabisa. Kinaharibu ndoa.
Mkweli mume wangu. Nimerekebisha.
Mashallah, namshukuru sana Mungu aisee. Ingekuwa unaishi hivyo kila siku, ingekuwa napata mahaba hayo mke wangu. Unafikiri nyumba ingekuwa na kelele kweli?
Wala mume wangu ashapita.
Sasa unafeli wapi?
Ama viji mambo mambo tu mume wangu ashapita lakini.
Eti? Wow.
Mume wangu, kuna kitu nakwambia.
Niambie. Niambie mke wangu.
Eti baba mwanajicha upepo. Yaani najiona hivi unavyonipenda. Umenipa sifa sana kwa mume wangu. Nastahiki kuwa na mimi, yaani nakupenda mume wangu. Mume wangu, wewe ndio umenifanya niheshimike ni mke wa mtu.
Na usalama lakini
Kweli mume wangu, njoo basi nikuchumu kidogo mume wangu.
Nahisi amani, kupendwa raha, mepata matibabu, sina jeraha, na kule matesoni nimepakimbia, penzi sio adhabu, sasa najionea. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani. Habibti qalbi hayuni, uhibuk laysa kifani.
Habibti qalbi hayuni uhibuk laysa kifani.